Ripoti hii imeweza kuelezea japo kwa kifupi ishu kubwa ambazo zinapatikana katika wilaya ya Simanjiro hasa katika jamii ya wafugaji. Kwenye ripoti hii kama mtakavyoipitia inaelezea sana sana kikubwa majanga hizi natural disasters ambazo zinajitokeza katika wilaya ya Simanjiro na ambazo zinawakabili jamii ya wafugaji, ambao kwa kiasi kubwa haya majanga makubwa yanatokana na mabadiliko ya tabia nchi, ambapo kwa kiasi kubwa ni tunapata swala la ukame katika maeneo ya wafugaji. Kuna visumbufu ambavyo vya mazao na mifugo, kama vile tunapata magonjwa ya mifugo, kuna magonjwa ya mimea, kuna tatizo jingine ambalo ni uvamizi wa magugu vamizi ambao tunasema ni invasive species katika maeneo ya malisho. Yote haya ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo kama ripoti ilivyoelezea. Vile vile ripoti imeelezea hawa wafugaji how do they cope kutokana na hizi scenario zote za mabadiliko ya tabia nchi. Mara nyingi kwa jamii ya kifugaji, kwa sababu wanategemea mifugo kama chanzo chao kikuu cha hela na chakula na vitu vingi, mara nyingi sana jamii ya kifugaji imekuwa ikifanya tabia kwanza ya kumove. Kama unasema kama hawa wafugaji ni wafugaji wale pastoralist ambao wana move kutoka eneo moja kwenda jingine. Na jamii ya kifugaji imekuwa kama inapata tatizo katika wilaya ya Simanjiro. Kwa mfano kwa mwaka jana kulikuwa na ukame mkubwa sana katika wilaya ya Simanjiro ambao tuliua karibia ng'ombe 40,000, kondoo 25,000, mbuzi kama 20,000 na punda kama 1,000. Na kilichowasaidia ni kwamba waliweza kumove kutoka wilaya ya Simanjiro kwenda nje ya wilaya ya Simanjiro na nje ya nchi kama Kenya kwa ajili ya kuokoa nini mifugo yao.
Ili uweze kufanikisha jambo, kuna mambo matatu ambayo ni muhimu. Swala la kwanza ni kutambua hilo jambo lenyewe. Na katika mabadiliko ya tabia nchi na jamii zinazoathirika, lazima kwanza utambue zile maarifa ambazo zile jamii zinafanya. Unapotambua zile maarifa, ndipo sasa uanze kuziheshimu namna wanazozifanya, na kama kuna support ambayo utahitaji wewe kuzifanya kwa ajili ya kusaidia ile jamii kufanya vizuri zaidi, ndipo support yako inapoanza. Lakini jambo la tatu ni kuipromote au kuiendeleza. Kwamba sasa kutokana na hali halisi kwamba sisi ni wafugaji na tunapo focus masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, tunaangalia mambo mengi, na hata scientists wanaangalia pia, wanaangalia meteorology, masuala ya star, wanaangalia masuala ya clouds, na sisi pia vile vile kama jamii husika wanaiangalia. Lakini tofauti yetu, wanasayansi wana kile kichombo, si ndio? Lakini sisi jamii tuna macho tu na uelewa wa akili.
Taarifa hii inahusisha mambo ya uwezo wa jamii kustahimili katika majanga yanapojitokeza. Majanga hayo ni yapi? Kuna ukame ambao unawakabili wananchi, kuna magonjwa, lakini pia kuna mafuriko ambayo yanatokea mara kwa mara. Ripoti hii kwa maana ya kitabu hiki kinatupa namna ambavyo wafugaji wa Tanzania, kaskazini mwa Tanzania na hasa Wamasai wameweza kuwa na uwezo wa kukabiliana, kustahimili, lakini pia kuweza kurejea katika hali yao ya kawaida. Hii ndio jamii ya pekee kabisa Tanzania ambayo imeweza kufanya hilo, pamoja na jamii ya Waturkana inayopatikana kule Kenya. Kwa dunia nzima hawa ndio watu ambao idadi yao ni kubwa sana, jamii za kifugaji ambao bado wameweza kustahimili hilo.
Jamii hizi za wafugaji hasa wafugaji wamekuwa na maarifa yao ya asili. Wamekuwa na maarifa ya asili ambayo inawasaidia kukabiliana na kuhimili mabadiliko na athari zitokanazo mabadiliko ya tabia nchi. Na elimu hiyo iko katika eneo la kutabiri mvua, kujua kabisa kwamba majira ya mvua inakuwaje, kama kuna mvua kwa kipindi hicho cha mwaka, kama mvua itachelewa ama haitakuwepo kabisa. Na wana namna nyingi ya kujua. Moja, wanaangalia mimea. Wanaangalia mimea kwamba mfano ikichanua, aina ya miti ikichanua maua, wanajua kabisa kwamba mvua imekaribia. Isipochanua, wanajua kabisa kwamba mvua haitakuwepo. Na kuna baadhi ya miti ikichanua inatoa alama fulani kwamba hakutakuwa na mvua. Jambo la pili, wana uwezo wa kuangalia hata mawingu. Na kuna tafiti tumefanya kabisa, tumewezesha kama PINGO's baadhi ya wale knowledge holders kwa maana ya watu wenye maarifa ya asili, kuwawezesha wale ambao wana uwezo wa kutambua kupitia mawingu na kujua kabisa kwamba wingu likiwa upande wa kaskazini ni kwamba mvua zinaelekea upande gani na kwamba kutakuwa na mvua katika eneo fulani. Ilikiwepo upande wa kusini ni kwamba hakutakuwa na mvua.
Na kwa upande wa nyota vile vile wanatabiri vile vile kwa kutumia hata nyota vile vile. Wanaangalia kabisa kuna nyota fulani ambayo huwa inatoa alama kabisa kwamba hakutakuwa na mvua ama itachelewa ama itakuwepo. Wanaangalia mfano nyakati za jioni na wanaangalia nyakati za asubuhi, alfajiri saa 11. Kwa hiyo tuna namna nyingi ya kuangalia hizo kutumia elimu ya asili katika kutambua majira yenye mvua na majira zenye ukame.
Kwa ripoti hii inatufunza hata sisi ambayo tuko mijini au mbali na maeneo haya kupata yale maarifa ambayo tunaendelea kuyatumia kila siku. Mfano, ilipotokea corona, dunia nzima haikuwa na dawa. Kila mtu alikuwa anatafuta kwa namna yake jinsi ya kujikinga. Kuna makabila Tanzania wanajifukiza, kuna makabila wanafanya vitu vingine tofauti. Lakini kulingana na ile janga tuliweza kukabiliana kwa maarifa yetu ya asili. Kwa hiyo hii tukipata ripoti kama hizi, kama waandishi ambayo tupo kwa ajili ya kuelimisha jamii, inatufunza sisi kutoka nje zaidi ya sayansi tu. Tunapenda sayansi, lakini nje ya zaidi ya sayansi kuweza kujifunza maarifa mengine ambayo pia yanatusaidia sisi kama jamii mbalimbali katika nchi yetu.